Kumkaribisha Sheikh Ponda Issa Ponda ambaye tuko naye leo katika space yetu, na ni siku nyingi kidogo, najua watu wengi hatujapata kusikia sauti yako, hatujapata busara zako. Tunakumbuka wengi kwamba wakati wa kampeni ulikuwa ni sauti muhimu, lakini hata hapo katikati umeendelea kuwa sauti muhimu ukipigania haki za wananchi wa rika zote, wa mienendo yote, na umekuwa pia katika mstari wa mbele katika kupigania mashehe wale wa Uamsho ambao walikuwa kwa miaka 8 wanasota gerezani. Bila kupoteza muda, Sheikh Ponda, tunaomba tupate busara zako.
Nchi yetu ilipata uhuru mwaka 61, na baada ya kupata uhuru tulikuwa na katiba. Katiba tuliyoipata kwa hakika haikuwa na ridhaa kubwa sana ya wananchi kwa sababu ilipatikana kutokana na ushirikiano wa baadhi ya wanasiasa wa chama cha TANU na watawala wa koloni ambao walikuwa wanaondoka madarakani. Katiba hiyo ndio ambayo tumeendelea kuwa nayo ikifanyiwa ukarabati kuanzia wakati huo mpaka leo hii. Kwa hivyo kimsingi katiba tuliyokwenda nayo ilikuwa sio nzuri sana, na hiyo ilipelekea wananchi kufikiria kupata katiba mpya. Tukirudi nyuma kidogo, baada ya kupata uhuru tulianza na mfumo wa demokrasia, ndio mfumo ambao tuliokubaliana. Mfumo kwa maana kwamba ni ule unaotekeleza matakwa ya wananchi na kulinda matakwa ya wananchi. Swala la kuandika katiba mpya ni matakwa ya wananchi. Wananchi wa Tanzania ndio ambao wamekuwa na msukumo kwa muda mrefu na kwa miaka mingi sana wakitaka mabadiliko ya katiba au kuandikwa katiba mpya. Na tunafurahi kwamba au tunasema kwamba ilipofika awamu ya nne ya utawala wa Tanzania, wananchi walikubaliana au serikali ilikubali kuandikwa kwa katiba mpya. Na mchakato ulikuwa ni mzuri kwa sababu chombo cha uwakilishi ambacho ni bunge kilitunga sheria ya kutambua huo mchakato wa katiba mpya, lakini vile vile kusimamia mchakato huo wa katiba mpya. Na wananchi walipata fursa, walikwenda mbali zaidi kupitia mamlaka zilizoundwa, mabaraza ya kutoa maoni. Kwa hivyo wananchi walitoa maoni yao, na maoni ilifikia kwenye hatua nzuri kwa sababu ilitengenezwa rasimu ya katiba mpya, na tulifika kwenye hatua ambayo ilikuwa tunakwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya kupata ridhaa ya mwisho ili Watanzania waweze kupata katiba mpya. Hatua hiyo ilikuwa ni kubwa na ni hatua ambayo ilipaswa kuheshimiwa na mtu yoyote yule na taasisi yoyote, mamlaka yoyote ilipaswa kuheshimu, kwa sababu ilikuwa ni maoni ya wananchi ambayo wameyatoa kwa gharama kubwa na kwa heshima kubwa kabisa, na yamewekewa utaratibu mzuri kabisa, na ni maoni ambayo ilikuwa inatambuliwa kwa mujibu wa sheria ambayo ilikuwa imetungwa na Bunge. Lakini kwa bahati mbaya zaidi serikali ilizuia, ikazuia mchakato huo wa katiba mpya. Hii ilikuwa ni tatizo kubwa sana, na leo hii sasa imefika mahala kwamba swala hili la katiba mpya kwenye mfumo wa utawala limekuwa ni jinai, kwa maana kwamba mtu ambaye anajadili upatikanaji wa katiba mpya, mtu huyo anatazamwa kwamba anafanya jinai kubwa, na ni mtu ambaye anatakiwa kuzuiliwa na ni mtu ambaye inatakiwa kushtakiwa au kushikwa au kuzuiliwa na vyombo vya dola, kama ambavyo tunaona ilivyotokea kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe katika mkutano ambao alikuwa amekusudia kufanya kule Mwanza. Lakini vile vile hivi karibuni mkutano muhimu sana uliokuwa umeandaliwa na Jukwaa la Waka, ambao mkutano ulikuwa unaokutanisha viongozi muhimu sana, viongozi wa vyama vya siasa walikuwa wamekubali kuhudhuria, viongozi wa dini zote walikuwa wamekubali kuhudhuria, wangehutubia ule mkutano, na viongozi wengine muhimu wa kijamii pia walikuwa wamekubali kuitikia kwenye kuhudhuria mkutano. Kwa hivyo imefika leo hii swala la kujadili katiba mpya, jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, limegeuzwa sasa, limekuwa ni jinai, na wale ambao wanataka kujadili wanaonekana kwamba wanaleta jinai. Sasa sisi ndugu zetu, ndugu zangu, katika fursa hii kama watu wa viongozi wa kijamii na mfumo wa nchi, viongozi wa jamii ni sehemu ya viongozi wa nchi. Kwa kweli tunaona jambo hili ni zito sana, na nasaha zetu kwa serikali ni kwamba isizuie makongamano haya kujadili katiba kwa wananchi. Ni haki yao ya msingi sana.
Iache makongamano haya yafanyike ili watu waweze kufikiria au kuona hatua gani muhimu zinazoweza kupelekea tena uzinduzi wa jambo hili ili likaendelea kufikia kwenye makusudi yaliyofikiwa. Lakini pendekezo lingine kubwa zaidi ni kwamba tunaiomba serikali yenyewe sasa iandae kongamano kubwa sana la kitaifa, halafu yao serikali ije kwenye kongamano lile watoe hoja za kwa nini wanazuia mchakato huu wa katiba mpya. Nchi yetu, serikali yetu sio serikali ya kijeshi wala sio serikali ya kidikteta. Ni serikali ya kidemokrasia. Kwa hivyo mambo yetu tunahitaji kuyapeleka kwa njia zile zile za kidemokrasia, njia za majadiliano, njia za maridhiano, njia za kuheshimiana, njia za uhuru, ndizo njia ambazo zinazoweza kujenga misingi mizuri ya taifa letu. Lakini hivi tunavyokwenda kwamba tunakosea sana kutumia mabavu kuzuia jambo ambalo liko kimsingi kisheria. Nimalizie tu kwa kusema kwamba katiba mpya, mawazo yalikuwa yametolewa kwenye katiba mpya yalikuwa ni mawazo yenye mchango mkubwa sana kwa uhuru mkubwa na maendeleo ya taifa. Kwa mfano katika swala la maridhiano, jambo hili lilikuwa limeelezwa kwa upana sana katika maoni yaliyotolewa na wananchi ya katiba mpya. Kabla ya vyama vya upinzani kutoka bungeni, rasimu iliyokuwepo ilikuwa inapendekeza turejee katika yale maridhiano ya Zanzibar, ya Tanganyika na Zanzibar, yale ya msingi, yale makubaliano ya msingi. Makubaliano ya msingi ilikuwa ni kwamba Tanganyika wanasarenda baadhi ya mambo na Zanzibar wanasarenda baadhi ya mambo, lakini yale mambo ambayo Tanganyika wanabakia nayo yanakuwa ni ya kwao na Tanganyika inakuwepo, na Zanzibar vile vile inabakia na serikali yake na mambo yake. Yale mambo ambayo Zanzibar wamesarenda na yale mambo ambayo Tanganyika wamesarenda, haya yanaundiwa serikali ambayo ndio inaitwa serikali ya muungano, ndio inaendeshwa kwa pamoja. Kwa hivyo maoni yalikuwa kwenye katiba, kwenye rasimu kabla ya kutoka Ukawa na wakabaki CCM wakaharibu, yalikuwa yanarejesha serikali ya Tanganyika. Hapa tulikuwa tunakwenda kwenye kuondoa migogoro ambayo imekuwa inajitokeza kati ya Zanzibar na Tanganyika. Lakini vile vile kulikuwa kuna mapendekezo mazuri sana yanayoweza kuleta maendeleo. Kwa mfano kulikuwa kuna kuondoa nafasi ambazo hazina umuhimu wote katika serikali. Nafasi kama ya naibu waziri, hii ni nafasi ambayo haina maana yote kwa sababu waziri na katibu mkuu wa wizara wanaweza kabisa kuendesha wizara. Lakini kuna nafasi kama vile mkuu wa mkoa, hizi nafasi hazina umuhimu wote ule kwa sababu mkuu wa wilaya na marasi wale wanaweza kuendesha serikali ya mkoa na wakakidhi yale mahitaji. Lakini vile vile maoni yalikuwa yanapunguza mamlaka ya rais ambayo kwa kweli yanatudhuru sana. Vile vile yalikuwa yanapunguza mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka, jambo ambalo limekuwa linapelekea watu kukosa haki zao za msingi sana katika mfumo ambao tulionao vile vile. Lakini katiba au maoni yale yalikuwa yanatupeleka kwenye kupata tume huru ya uchaguzi, jambo ambalo lilikuwa linapanua demokrasi na uhuru na haki za msingi sana kwa wananchi wa Tanzania. Leo hii imefika mahala kwamba chaguzi zinazofanyika hazieleweki na madhara yanakuwa ni makubwa zaidi, na imefika mahala kwamba nchi inaweza kupata wabunge kutoka kwenye chama kimoja kama tunavyoona leo hii, hatua ambayo inaonekana kwamba hatukupiga hatua kwenda mbele, isipokuwa tunarudi nyuma zaidi, kitu ambacho taifa haliwezi kupata maendeleo. Kwa hivyo niseme kongamano hili ni muhimu sana, na nirejee katika fursa hii kwa wito wangu kwa serikali kwamba tuache makongamano haya, tuache uhuru ufanyike ili watu wajadili swala hili. Swala hili lipo kisheria na ni swala ambalo ni la msingi sana. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi tusipuuzie swala hili na tusione kwamba swala hili ni dogo, ni swala muhimu sana, ndilo ambalo pekee linaweza kutusaidia kutokana na hali ambayo tunayokwenda nayo sasa hivi Tanzania. Niwashukuru sana katika fursa hii.
Asante sana Sheikh Ponda, na kama utaweza kutuvumilia kidogo, nitaomba nikaribishe watu kama wawili watatu, na kama watakuwa na maswali kwa sababu Furaha, karibu. Naona Kasian hajawasha. Furaha, karibu.
Asante. Mimi nina swali kwa Shehe Ponda na swali langu ni kwamba tumeona viongozi wa dini wamenyamaza kwa kiasi kikubwa kuzungumzia swala la katiba mpya. Yeye akiwa ni mmojawapo ya viongozi wa dini na akiongoza taasisi muhimu sana, na tumeona anashiriki kutoa statement mbalimbali juu ya kukemea maovu kwenye jamii yetu, lakini yeye kwa sababu anayo jukwaa la kukutana na viongozi wa dini zingine, naomba nimuulize tu swali kwamba wanachukua au wanalitazama vipi swala la viongozi wa dini kunyamaza katika hili jambo la mkwamo wa katiba mpya kwa nchi yetu. Na la pili, kama nyongeza yake, yeye Anaona zichukuliwe hatua zipi ili kuweza kuhakikisha kwamba taasisi zile zisizo za kiserikali zinashiriki katika huu mchakato wa katiba mpya. Asante.
Asante sana Furaha. Lodi, karibu na wewe uulize swali Lodi.
Asante.
Karibu.
Mimi swali langu nilokuwa nauliza ni kwamba kama katiba tunayoitumia kwa sasa haijasimamiwa ipasavyo, je, hiyo katiba mpya tunayoenda kuipigania hata tukiipatiwa itasimamiwa?
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu, kwa,
Prisi, sorry, malizia. Sorry. Ehe, malizia Lodi.
kwa sababu hii katiba tulionayo ina vipengele ambavyo haviruhusiwi mtu kufanya kama kiongozi na anavifanya, na tunashindwa kumsimamia kwamba hivi vitu visifanyike. Huoni hata hii tunayoenda kupewa inaweza pia mtu mwenye mamlaka akakanyaga. Mfano, kuna mfungwa labda yuko magereza au hata hajahukumiwa, rais kwa hii katiba tulionayo haimruhusu, lakini anafanya mamlaka ya kwenda kumtoa kule ndani na hatuna cha kumfanya. Je, hii tunayoipigania tukipatiwa, tutaweza vipi kuzuia vitu kama hivyo?
Sawa. Sawa Lodi, nashukuru. Asante sana. Prisi, karibu sana.
Dada Maria, habari za jioni.
Ni salama salama.
Mi nilikuwa nina swali nataka kumuuliza kwamba endapo dola itaendelea kuchukua nafasi katika kuminya mikutano inayofanyika, je, wao wamejipanga vipi kwa nafasi aliyoko nayo kama shehe wa hizi shura za maimamu?
Ulikuwa na ehe, karibu. Ndio.
Ni njia zipi ambazo watazitumia kuweza kufikisha ili elimu ya katiba mpya au kuendeleza harakati za katiba mpya ya wananchi kwa nafasi alionayo?
Aya, nashukuru, swali zuri sana. Naomba Cassian kwa mara ya mwisho ninajaribu, nataka niwe fair nikupe nafasi, ukishindwa basi naomba Sheponda ajibu haya maswali. Cassian, hebu jaribu tena mara ya mwisho kuongea. Naona Cassian amefeli. Sheponda, karibu sana.
Sawa,
Nadhani umesikia maswali hayo matatu eh?
ndio nimesikia.
Karibu sana, karibu Shehe.
Sawa. Swali la kwanza ni swali la viongozi wa dini kwamba kwa kiasi gani viongozi wa dini wanashiriki kwenye swala hili.
Ndio. Na mshikamano pia.
Mi nadhani ya mshikamano yeah.
Aliuzungumzia na ule mshikamano eh. Ndio. Ehe.
Mi nadhani unajua jambo hili jinsi lilivyo, kimsingi ni kwamba viongozi wa dini ukisoma katika historia wamehusika sana katika masuala ya siasa za nchi hii. Huko nyuma unaweza ukarejea vitabu mbalimbali ukaona ile historia walivyokuwa wanashiriki katika swala hili. Mabadiliko ya kisiasa yalipelekea kuridhika labda kuona kwamba tunakwenda sawa sawa, lakini kumekuwa kuna hali fulani ambayo viongozi wa dini sasa wanalazimika washiriki katika kuona kwamba zile haki za msingi zinapatikana. Sasa kwa maana nyingine kwamba huku kwenye dini yenyewe ni kwamba kunatakiwa kufanyike kazi ya kuweza kuleta huo mshikamano, na tulichokuwa tunakifanya sisi ni kuwa mstari wa mbele kuonyesha hilo jambo lenyewe, tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo basi tunaweza kuwafanya viongozi wengine wa dini washiriki. Kwa mfano, kuna ushirikiano mzuri kabisa wa baadhi ya maaskofu na mashehe kuwa tunashiriki kwenye siasa, na hili nafikiri limejitokeza zaidi katika uchaguzi uliopita. Tumekuwa pamoja, kwa mfano tulitoka pamoja katika majukwaa ya kisiasa, mimi na Askofu Mwamakula. Ulikuwa ni mwakilishi mzuri sana kwa sababu kama tunafahamu kwamba hapa nchini kwetu tunazo dini nyingi, lakini dini kubwa zenye watu wengi ni dini ya Kikristo na Uislamu. Kwa hivyo ile nembo ya askofu kusimama pale kwenye jukwaa la kisiasa au nembo ya shehe kusimama kwenye jukwaa la kisiasa, huo ni uwakilishi mkubwa sana. Kwa hiyo tuliamini kwamba kwa kufanya hivi ni kwamba tunapeleka ile hisia kwa wale viongozi wenzetu wa dini kuweza kushiriki katika jambo kama hili. Kwa hivyo niseme kwamba hiyo fikra ipo na ina msukumo wa namna fulani, na tunaamini kwamba kunakokwenda mbele itakuwa na nguvu kubwa zaidi, kwa sababu tunajadili, tunashirikiana, tunazungumza, tuko pamoja. Swala la pili ilikuwa ni swali la kama katiba tulionayo sasa hivi
Ndio, kusimamia.
Ni kwamba tumeshindwa kuisimamia.
Tatizo ni kusimamia.
Je,
Na hata tukipata katiba mpya, je, itatusaidia?
katiba, mi nafikiri unajua, kwa vyovyote vile kufikiria namna ya kuanza kwenye jambo ni kitu cha msingi sana. Watanzania walikuwa wanahisi kwamba kuanza kupata ile mifumo ambayo inatuwezesha kuwa na utaratibu mzuri, hilo jambo linaweza kutuwezesha yani kusimamia mambo yetu vizuri. Na wakati huo hali ilikuwa inaruhusu kwa sababu serikali haikuwa ina ubabe mkubwa sana. Kwa hivyo watu waliona kwamba tukianza na mchakato huu wa katiba tukapata ule mfumo mzuri, tukawa na katiba mpya, ni wazi kwamba tunaweza kusimamia mambo yetu vizuri. Sasa mojawapo ilikuwa ni kuangalia kwamba hizo kasoro zilizopo sasa hivi zinaweza ikaondolewa kwa utaratibu huo, kwa maana ya kupata mfumo mpya, maana yake wa utawala. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuisimamia kwa sababu katiba haijapatikana. Tunaamini kwamba kama katiba ikipatikana, upo uwezekano wa kusimamia kwa sababu nguvu kubwa itakuwa imekuja kwa wananchi, kwa sababu moja katika faida kubwa za mfumo wa katiba mpya, ukiangalia ile rasimu ilikuwa inarejesha nguvu na uhuru mkubwa sana kwa wananchi. Kwa hivyo kama wananchi wangekuwa na uhuru mkubwa na nguvu kubwa, ina maana kwamba usimamizi wa sheria maana yake ulikuwa ni kitu ambacho kinachowezekana. Kwa hivyo niseme kwamba matarajio yako hivyo, kwa maana kwamba kama tukipata katiba mpya tunaweza kusimamia vizuri. Swali la mwisho lilikuwa ni swali la brother Doris, ni Doris ambaye yeye alikuwa ameuliza, naomba nikumbushe kidogo swali la mwisho.
Ya, alikuwa anauliza kwamba ikishindikana, yani kwa mfano dola ikiendelea kubana, ikishindikana, mtafanya nini?
Ya, sawa, nimeelewa. Mimi nafikiria kitu kimoja kwamba kitu kikubwa zaidi ni kuwaelimisha wananchi. Hiki ndicho ambacho tutakachofanya sisi viongozi wa dini, kwamba tutawaelimisha wananchi kwamba kitu hiki ni haki na hatua za kuchukua ni hizi hapa. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye hatua za kuchukua, kwa maana kwamba tunaendelea kuishauri na kuikumbusha serikali, mamlaka tunaendelea kuzikumbusha. Tunaamini kwamba hatua hii ni hatua muhimu sana, na kama tukiongeza nguvu, sauti zikawa ni kubwa kabisa, tunaamini kwamba hayo mabadiliko yanaweza katokea. Ukirejea kidogo huko nyuma, tulipokubaliana kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, Mwalimu alizungumza wazi kwamba hakuona kwamba wakati ule kwamba ilikuwa ni sawasawa, aliamini kwamba ilikuwa wakati ni bado, lakini akaona kwamba jambo hili linatakiwa na wananchi. Akaona pamoja na kwamba alikuwa anahisi kwamba wenzake walikuwa hawakubali, hawataki, lakini yeye akaona kwamba madam linatakiwa na wananchi, basi vyema lifanyike jambo kama hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama kasi ikiwa kubwa na sauti zikiwa za pamoja kabisa, tukizungumza, kwa sababu kwa sisi tunaofanya tathmini tunaamini kwamba kuna tatizo hilo. Mimi wakati wa kampeni, kama ukirejea kwenye Twitter nilizokuwa nazifanya, mara nyingi utakuta nilikuwa nazungumza hicho kitu. Nilikuwa na shauri sana vyama vya siasa, nasema kwamba ni muhimu tukaungana sasa hivi, vyama vya upinzani vikaungana, vikaingia kwenye uchaguzi vikiwa vimeungana kwa faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba inaweza kuwasaidia hiyo nguvu kuleta mabadiliko ya mfumo wa utawala. Lakini faida ya pili ni kwamba endapo watashindwa, basi inawezekana kabisa hilo jambo, huo umoja ukawasaidia kusukuma madai ya katiba mpya baada ya kuwa uchaguzi umefanyika. Nikajaribu kueleza kuonyesha kwamba yani huo muungano ambao ni muhimu hautaweza kufanyika baada ya kuwa uchaguzi umefanyika na pengine havikupata nafasi ya kuendelea au nafasi nzuri katika matokeo haya. Kwa hivyo hili nilizungumza sana, na ni kwa maana kwamba nilikuwa naonyesha kwamba yani kuwa na ile nguvu na sauti ya pamoja kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kwanza mimi naamini kwamba mpaka sasa hivi hatujaweza kutengeneza sauti kubwa na yenye nguvu, na hilo likisimama likipatikana sawa sawa, naamini kwamba watawala wataachia na wataruhusu hilo jambo. Kwa hivyo niendelee kuhamasisha wananchi kwamba jambo hili liwe ni kubwa na tushikamane katika jambo kama hili, tudai hii ni haki ya msingi, kwa sababu swala hili limepitishwa kwa mujibu wa sheria katika bunge na ipo sheria inaruhusu. Kwa hivyo kulifanya jambo hili kwamba ni jinai, hiyo jambo tunatakiwa tusikubali, tufanye juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunajenga sauti ya pamoja kusukuma jambo hili liweze kufanikiwa.
Asante sana Shehe, lakini kama utaniruhusu, naomba na mimi nichukue fursa hii kuongeza swali moja ambayo nadhani ni muhimu. Swali hili umeongea vizuri na imegusa, naona hata ninaposoma soma watu wengi wameguswa kwamba umezungumzia kwamba sasa hivi kuzungumzia katiba ni kama jinai, na hili linajidhihirisha kwamba kuna swala ambalo wengi wanaumia.
kutokana na kwamba sasa hivi tunaona kwamba kiongozi wa chama cha upinzani Chadema yuko ndani na amepewa kesi ya ugaidi. Wewe unafahamu vizuri kwa sababu umeshawahi pia kupigania haki za mashehe wale wa Uamsho ambao pia walikuwa wamepata tuhuma hizi za ugaidi. Je, unaizungumzia vipi swala hili lote na unakubaliana na maoni kuwa tuhuma hizi na kesi hii ina uhusiano moja kwa moja na swala la katiba mpya, kama ambavyo tunajua kwamba kesi ya Uamsho pia ilikuwa na uhusiano moja kwa moja kwa sababu walikuwa wanazungumzia swala la muungano? Je, maoni yako ni nini kuhusiana na hilo? Kwa sababu ni jambo ambalo tunaliongea sana na nadhani hatujawahi kukuona sana ukiongea hadharani, au kama umewahi basi utanisamee, mimi sijawahi kuisikia. Karibu sana.
Asante. Mimi nieleze kitu kimoja, nieleze kwamba kwa kweli tulipokuwa tunazungumzia ule umuhimu wa katiba mpya, sisi tunazingatia vitu vingi sana, na hasa ukizingatia maoni ambayo tuliyatoa. Sio ngine mimi nilianza kutoa maoni nikiwa niko huru, lakini katikati nilikamatwa nikawa jela. Kwa hivyo nilipata fursa ya kutoa maoni wakati nikiwa niko gerezani Segerea wakati wa mchakato wa katiba mpya. Lakini niseme kitu kimoja kwamba tunapozungumzia swala la mabadiliko ni pamoja na kuangalia mambo ya msingi sana yale yanayoleta madhara. Kwa mfano nakumbuka wakati wa utawala wa hayati Benjamin Mkapa, Rais Benjamin Mkapa aliwahi kuunda tume, nafikiri ni tume ya Jaji Nyalali, ili wapitie mfumo wa sheria halafu waangalie madhara ya sheria zenye madhara. Ile tume ilifanya na ilipeleka mapendekezo ya sheria nyingi, nafikiri zaidi ya 40, kwamba sheria hizi ni sheria za ukandamizaji, lakini kwa bahati mbaya zaidi, yani serikali haikuziondoa zile sheria. Kwa hivyo katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria nyingi za ukandamizaji, lakini hivi karibuni mwaka 2002 tulipitisha sheria inayoitwa sheria ya ugaidi. Wakati wa mchakato wa sheria ile ya ugaidi, kama ukirejea kwenye zile Hansard za bunge, wabunge wote walilaumu na wote walikuwa hawaitaki ile sheria, lakini sheria ile ilipitishwa kwa mabavu. Na ukisoma comments za wabunge baada ya kupitisha sheria ile, wote wabunge Waislamu, Wakristo, wote walisema sheria hii haitufai, na wakaeleza nini kitatokea baada ya sheria ile kupitia. Walisema ubinadamu kutakuwa hakuna, utu kutakuwa hakuna, madhara yatatokea makubwa, vifo vitatokea vingi. Yaani ukirejea kwenye yale yaliyosomwa na wabunge utayakuta haya. Mimi na references zote za yale waliyosema wabunge. Kwa hivyo hili jambo lipo. Kwa hivyo tunapozungumzia kule kwenye masuala ya kushikamana katika mabadiliko ya mfumo ule wa katiba, yani hii itatusaidia sana kuondoa zile sababu ambazo zinapelekea yatokee kama yaliyotokea kwa Mheshimiwa Mbowe. Kumbuka huyu anashtakiwa kwa sheria hizi ambazo kwa kweli ni za ukandamizaji, sheria zile za utakasaji, sheria za nani, hizi ni sheria ambazo zipo, ni sheria za nchi, lakini ni miongoni mwa zile sheria ambazo sisi tunaamini zile ambazo jaji alipendekeza kwamba kuna sheria za ukandamizaji ziondolewe, hizi nazo zimeongezwa, lakini sheria za ukandamizaji. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tumeliongelea sana hili jambo, lakini tunaiongelea katika mtazamo wa kuangalia mizizi ambayo inatengeneza fursa hizi za matokeo kama haya yanayotokea kina Mbowe. Kwa hivyo kama hatujabadilisha tukaondoa haya mifumo ya ukandamizaji, haya madhara yataendelea kutokea. Lazima tusimame katika mambo yale makubwa ya msingi na tukaweza kuzuia madhara haya ili yasiendelee kutokea. Kwa hivyo naamini kwamba tunaweza tukaenda vizuri ikiwa tutaweza kuwa na mazingatio makubwa katika swala hili.
Asante sana Sheikh.